Makanisa tofauti nchini leo yalifungua malango yao kwa Jumapili ya kwanza ya mwaka 2022.
God bless Kenya. God bless all the Kenyans. God bless everybody.
Waumini wa Kikristo wakijumuika kwa nyimbo na maombi katika siku hii ambayo ni nguzo kuu katika kuanza mwaka.
Ninatarajia ni mwaka ambaye Mungu ataenda kunibariki na Mungu ataenda kunipanua.
Tushirikiane katika maombi ili tukaweze kuiponya nchi yetu, ili uchaguzi unaokuja ukapate kupita kwa njia ya haki.
Jijini Nairobi, idadi kubwa ya waumini walihudhuria ibada, huku makanisa mengi yakitenga siku ya leo kuwa na ibada maalum.
Kuna matumaini katika uongozi uliopo sasa na utakaokuja.
Hapa viongozi wa dini wakitoa ujumbe wa matumaini kwa Wakenya, huku wakiwataka wanasiasa kutowagawanya Wakenya taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Though we have gone through difficult moments, God is speaking to this land and God is speaking to this nation that we are going to rise up again.
Usilete kutenganisha Wakenya. Unganisha Wakenya na Mungu atakuchagua. Ukiunganisha watu, watu wao hao ndio watakupigia kura. Lakini ukiwatenganisha, hata capacity ya kukupitisha hautakuwa nayo.
Katika kaunti za Uasin Gishu na Kakamega, waumini wa Kikristo pia walimiminika makanisani, huku viongozi wakiwa na ujumbe wa heri kwa kanisa na kuitaka serikali kulainisha baadhi ya masuala yaliyojitokeza kama changamoto kwa Wakenya.
Serikali yetu ya Kenya kuweka mikakati kwa makanisa, kwa mashule, ili wananchi wakaweze kutii na kufata maagizo, tusije tena tukafungiwa kwa sababu ya kukosa kutii.
Waumini wa Kikristo aidha waliadhimisha ibada ya kwanza ya mwaka huko Mombasa na mjini Voi, ambapo ujumbe wa matumaini na amani wakati wa uchaguzi uliendelea kuhimizwa.
Mungu anataka tuondoe uoga na tumwamini.
Tuwe na matumaini na tuendelee kuomba kwa sababu ya taifa letu, na kama Mungu alituwezesha mwaka wa 2021 ndivyo atakavyotuwezesha katika mwaka huu wa 2022.
Wakati huo huo, baraza la makanisa nchini NCCK linataka bunge kuwajali Wakenya na sio maslahi yao wanapoangazia masuala muhimu ikiwemo marekebisho ya mswada wa vyama vya kisiasa unaoendelea kujadiliwa bungeni.
Na waomba waangalie sheria na waangalie haki ya vyama vidogo na vikubwa.
Ni mwaka mpya, msimu mpya. Hii leo Wakenya wakikongamana kwenye maabadi ili kutoa dua kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba mwaka 2022 uweze kuwa wa mafanikio. Kutoka kwangu basi ni heri njema za mwaka mpya. Nixon Kisaka, K24 TV, Nairobi.